Na utakuwa na ujumbe gani wa kuambia kiongozi ambaye atachaguliwa kwa siku ya leo? Ujumbe gani?
Kwa kiongozi ambaye atachaguliwa kwa siku ya leo, kitu cha kwanza cause ajifahamu kwamba yeye ni mzazi, na hatuwezi tukachagua mtu ambaye sio mzazi, kwa sababu hauna mke, hauna mtoto, hauna familia, eti wewe unataka wewe wakuchague, wakati watu ambao wanakuchagua kuna watu ambao wana mafamilia, wana watoto, wana wake. So kuchagua kiongozi pia ni akili, ni akili pia, ila kiongozi ni yule mtu ambaye tunaweza tukasema responsable, na nikisema responsable, si unaona hata sisi wasanii pia usituone hivi mani, kuna wengine hatueleweki mani, wengine hawaeleweki kabisa, yani utawaona tupo tupo tu, kila mtu amezaliwa na mzazi wake na kila mtu ana akili yake cause kwa kusema mtu mmoja kuendesha hii ni kama kizazi cha nyoka, yani tuseme hivyo cause yani itakuwa ni kazi kabisa, yani itakuwa ni kazi. Kwa hiyo naweza nikamwambia kiongozi ambaye atabahatika kwa kupita aangalie vile ataongoza kizazi chake, kwa sababu cause mimi niko independent, sina sehemu yoyote ule, kwa sababu mi nimeanza mambo yangu wote hawakukuwepo mpaka kwa leo. Yoyote ambaye atapita cause yes.